Rais Uhuru Kenyatta amewarai wananchi kote nchini kujitathmini na kutenda wema ili kukabili changamoto zinazokumba taifa hili. Akihutubu wakati wa kongamano la maombi, rais alisema kwamba ni jukumu la kila mmoja wetu kuzingatia uzalendo ili kuyafurahia matunda ya amani, umoja na hata utangamano. Zubeida Koome na taarifa hiyo.
Rais Uhuru Kenyatta ameongoza hafla hii ya maombi kwa taifa ambayo ni ya tatu chini ya utawala wake. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa Wakenya kutathmini wakiwa taifa moja. Mambo yaliyopewa uzito kwenye mkutano huu ilikuwa kusisitizia umuhimu wa uwiano na utangamano, amani na usalama. Mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan, ambaye alijeruhiwa kwenye shambulizi la kigaidi mtaani Eastleigh mwaka 2012, aliwarai Wakenya kuwa na moyo wa kusamehe na kuyaganga ya siku za usoni.
I was full of rage, bitterness, and the burning desire for revenge. But I must say, after much reflection and meditation, I found the power to forgive and move on. It was only then I became human again, and I got the power to heal and recover. And by the grace of God, I found my peace.
Aliwarai Wakenya kushirikiana katika kumwangamiza adui ambaye ni gaidi bila kujali tofauti za kidini na kisiasa.
These are difficult times for Kenya. It is perhaps an opportune moment to ask, where do we go from here? What kind of legacy do we want to leave behind? A united and a prosperous nation, or a divided people and a broken country?
Despite the huge challenge that it poses to our security, terrorism has not managed to divide us.
It's just again to ask ourselves, are each and every one of us doing that which is right, right by our people, right by God, in order to make a difference in the lives of people?
Naibu Rais amesema kuwa japo taifa limeshuhudia changamoto za kiusalama, bado limeorodheshwa miongoni mwa mataifa bora barani kwa wawekezaji.
In another survey, Kenya was rated the country that will have the fastest growing economy, the third fastest growing economy after China and Philippines in the whole world. That is our great country, Kenya.
Palipo na wanasiasa hapakosi utani na ucheshi, wakitumia nafasi hii kuonyesha talanta zao na sifa ambazo mara nyingi huwa hazionekani.
I was a member of the fellowship and I was a member of the choir, so I missed the choir. A very interesting choir. We don't rehearse, but we are very good in singing.
When the chairman announced that Jakoyo Midiwo was going to read the scriptures, I thought it was a mistake. Not until the president pointed to me that Baba Yao was actually in the choir.
Wengi pia walimtakia rais hekima ya kukabili ufisadi nchini. Zubeida Koome, KTN.